Tarehe 11 nitaona watu. Unajua kuna watu wanatamani kuongea na IPM tu, akae chini akuelezee mambo yake ya siri anayopitia. Kwa tarehe 11 nitakuwa nikionana na hao watu wale ambao watatamani kuonana na mimi, lakini tarehe 12 ndio itakuwa ni event yenyewe sasa. Kwenye huo ukumbi wa Free Zone Social Hall kuanzia saa 2 asubuhi nitafundisha vya kutosha kwa sababu nimejiandaa vya kutosha. Lengo watu wafanikiwe. Lengo watu maisha yao yabadilike. Mimi sipendi usanii, napenda mambo yangu yawe yamenyooka namna hii. Kwa hiyo wako watu wengi ambao wameniamini Geita. Na hii ni moja ya sababu mimi kwenda kule. Kwa sababu niliona mmoja amesema kwa nini Geita? Au umeona kuna mzigo huko, kuna madini. IPM unalenga, unataka ukawapige. Lakini sisi tuna media team ambayo inaangalia, lakini kuna ukifika hapa embassy, nafikiri hata ninyi ndugu waandishi wa habari mmesign basi, ndio? Kuna lile daftari tunaangalia ni watu wengi kiasi gani, wanatoka wapi. Yaani tunaangalia IPM anapokea wageni wengi kutoka wapi. Sasa Geita wamekuwa namba moja, watu ambao wanakuja kutoka kwa Geita kuja kwenye huduma ya Prophet IPM. Kwa hiyo hiyo inakuwa pia ni sababu ya kwamba okay, hawa watu wengi wanatoka huku, acha tuende. Kwa sababu Kyela pia kuna madini, Arusha kuna madini, madini yako sehemu nyingi, na hizo sehemu zote hizo watu wanafanyaje? Watu wanakuja, lakini tunaangalia ile sehemu ambayo watu ni wengi. Ukiacha hivyo ni kwamba Kenya pia nafuatiliwa sana na Wakenya. Kwenye kikao cha wanaume tulikuwa na Wakenya hapa zaidi ya 55. Kwa hiyo tunaangalia pia simu, tunaangalia pia message, watu wanatufuatilia wengi kutoka eneo gani. Kwa hiyo tunamwamini Mungu, tukitoka Geita Mungu anaweza akatupa kibali tukaenda tena nchini Kenya. Kwa hiyo watu wategemee tu kwamba maisha yao yanakwenda kubadilika. Hilo ndio kubwa zaidi.